Sports News. Simba na Yanga watembelea mashabiki wao mitaani katika kampeni ya kuuza tiketi mwishoni mwa wiki hii kuelekea katika michezo yao ya kimataifa. Draw ya robo finali na nusu finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup kufanyika kesho. Lakini kimataifa, Arsenal wazoa tuzo za soka katika jiji la London. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi. Katika kuelekea mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Horoya, ikiwa ni hatua makundi, mchezo wa marudiano hapa nyumbani katika kundi C, klabu ya Simba imeanza kampeni ya kuuza tiketi za mchezo huo katika kutembelea makampuni na kutafuta mashabiki wao katika kampuni hizo na kuuza tiketi ambazo maarufu kama executive tickets. Akizungumza jijini Dar es Salaam hii leo, meneja wa mawasiliano na habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema tiketi hizo wataendelea kuuza na hii leo ni kama vile mwanzo tu, kampeni kamili ikianza hapo kesho. Huyu hapa ni Ahmed Ali akizungumzia maandalizi hayo.
Wafanyakazi wengi sana hapa ambao ni Simba ambao wana mpango wa kwenda uwanjani siku ya Jumamosi. Kwa hiyo wanapilika pilika nyingi, kwa hiyo hapa tunawauzia tiketi na haitoishia hapa Nevada peke yapo. Maofisi mengine vile vile yenye wanyasimba wengi, yenye matawi ndani ya ofisi, yenye makundi ndani ya ofisi. Simba tunakwenda hapo kwa ajili ya kwenda kuwasalimia, kwenda kuwauzia mchezo wetu wa Jumamosi.
Wakati huo huo, klabu ya Yanga nayo imetembelea maeneo yake ya Tandale na kwenda katika matawi mawili ya mashabiki wao, ambapo tawi moja likiitwa Kidali Asilia na tawi lingine likiitwa tawi la Umoja, ambapo meneja wa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe alikuwa akiongoza msafara wa mashabiki pamoja na wanachama katika kuuza tiketi na kuhamasisha mchezo huo. Taarifa zaidi utaweza kuzipata pia katika vipindi vyetu vya hapo kesho, lakini Yanga nao wakifanya hivyo. Kwingineko, shirikisho la soka Tanzania TFF limetoa taarifa kwamba mashabiki wanaotaka kwenda Misri kwa ajili ya mechi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ya kufuzu AFCON dhidi ya Uganda wanatakiwa kuwasilisha majina kwa ajili ya kusaidia mchakato wa kuweza kupata visa. Majina yatawasilishwa katika ofisi za shirikisho la mpira wa Tanzania TFF yakiwa na taarifa ya pasi zao za kusafiria pamoja na mipango yao ya safari. Taarifa hiyo imesema kwamba mwisho wa kupokea majina hayo ni Jumatatu ya Machi 20 mwaka huu, ambapo mashabiki watagharamia kila kitu katika safari hiyo bila ya kuishirikisha TFF. Lakini mechi ya Stars dhidi ya Uganda itachezwa kati ya Machi 24 mwaka huu katika mji wa Ismailia kule nchini Misri, ambapo Uganda wakiomba kutumia uwanja huo. Tukibaki hapo hapo TFF, draw ya robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup inatarajiwa kufanyika hapo kesho. Timu ambazo zipo katika draw hiyo ni pamoja na Simba ambayo ipo katika hatua hiyo, ilhali pia Geita Gold, Singida Big Stars, Yanga pamoja na Ihefu, bila kusahau Mtibwa Sugar, Mbeya City pamoja na klabu ya Azam FC. Hiyo ni hatua ambayo inakwenda kukutanisha hizo timu nane kuelekea katika hatua ya robo finali, pia baadaye kupata timu nne zitakazoingia nusu finali na hatimaye kupata timu mbili ambazo zitacheza finali na bingwa mtetezi akiwa klabu ya Yanga. Tuelekee sasa kimataifa ambapo nahodha wa Arsenal Martin Odegaard ametoa tuzo ya mchezaji bora wa Premier katika tuzo za soka katika jiji la London. Mchezaji wa kimataifa wa Norway amekuwa mchezaji muhimu wa The Gunners msimu huu katika jaribio la kushinda taji la kwanza la ligi katika kipindi cha miaka 19, akichangia mabao 10 na assist 6. Odegaard aliwashinda wapinzani wake Harry Kane wa Tottenham Hotspur, mshambuliaji wa Brentford Ivan Toney pamoja na mshambuliaji wa Fulham Alexandre Mitrovic na mchezaji mwenzake wa Arsenal Bukayo Saka na kutoa tuzo hiyo kubwa. Pia Bukayo Saka alishinda tuzo ya mchezaji kijana, wakati kocha wake Mikel Arteta akichukua tuzo ya kocha bora wa klabu hiyo ya Arsenal katika ligi kuu ya soka nchini England kwa tuzo zile za kule London. Kwingineko, Manchester United wameamua kutoa taarifa dhidi ya kadi nyekundu alionyeshwa kiungo wao wakati Brazil Casemiro katika mchezo wa Jumapili iliyopita dhidi ya Southampton. Mwamuzi wa mchezo huo Anthony Taylor hapo awali alimpa Casemiro kadi ya njano kwa kumchezea rafu Carlos Alcaraz, lakini akamtoa nje kwa kadi nyekundu baada ya kupata kuangalia VAR. United waliamini kuwa uwezekano mdogo sana wa uamuzi huo kuweza kubatilishwa, hivyo wameamua kutokata rufaa. Casemiro atakosa mechi ya robo finali ya kombe la FA dhidi ya Fulham na michezo ya ligi kuu dhidi ya Newcastle United, Brentford pamoja na Everton.
Kwingineko ni usiku wa Champions League hii leo ambapo ligi ya mabingwa barani Ulaya inatarajiwa kuendelea usiku huu ambapo Pep Guardiola akijaribu kutafuta taji la Ulaya akiwa na matajiri hao wa jiji la Manchester. Man City itakuwa nyumbani kutafuta ushindi dhidi ya RB Leipzig ambapo matokeo ya kwanza yalikuwa City akibanwa ya bao 1-1 kule nchini Ujerumani. Mchezo mwingine hii leo ni pamoja na Porto ikishuka dhidi ya Inter Milan ambapo Milan hadi sasa akiwa na faida ya goli moja la ugenini. Hadi sasa Bayern Munich, Chelsea pamoja na AC Milan pamoja na Benfica ndizo timu ambazo tayari zimepata tiketi ya 16 bora, wakati Real Madrid wakiwa na faida ya bao 5-2 dhidi ya Liverpool, huku timu za Italia Napoli pamoja na Inter Milan zikiongoza baada ya michezo yao ya mkondo wa kwanza kuweza kushinda dhidi ya Eintracht Frankfurt ya Ujerumani pamoja na Porto kutoka kule Ureno. Kwingineko, kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC imesema kwamba serikali ya Uingereza inapaswa kuheshimu uhuru wa michezo baada ya kuwataka wafadhili kuunga mkono marufuku ya wanariadha wa Urusi pamoja na Belarus kutoshiriki mashindano ya huko Paris mwaka ujao. Taarifa ya IOC imesema kuwa si juu ya serikali kuamua wanariadha gani wanaweza kushiriki mashindano ya kimataifa. Wanariadha wa Urusi walipigwa marufuku katika mashindano ya Olimpiki ya kule Rio mwaka 2016 kutokana na tuhuma za matumizi ya dawa za kuongeza nguvu ambazo zimepigwa marufuku michezoni, lakini pia waliweza kuruhusiwa kushiriki katika mashindano ya Tokyo ambapo walicheza kama wachezaji huru wasioegemea nchi yoyote. Na tuhitimishe katika mchezo wa tennis, mchezaji namba 1 wa Uingereza Emma Raducanu ameonyesha kiwango cha juu cha kuvutia na kumshinda Beatriz Haddad kwa seti 6-1, 2-6 na 6-4 katika raundi ya tatu ya michuano ya Indian Wells ambayo inaendelea kule nchini Marekani. Seti ya kwanza ilikuwa ni nzuri kwa Raducanu na kumchachafya Mbrazil huyo, lakini katika seti ya pili aliweza kukwaa kigingi kabla ya kwenda kushinda katika seti ya tatu na kushinda kwa mchezo huo wa saba. Sasa Raducanu anakwenda kukutana na mchezaji bora namba 1 Iga Swiatek katika 16 bora. Kwa upande wa wanaume, Jack Draper alimshinda Andy Murray kwa seti 7-6, 8-6 na 6-2 katika mpambano wa mara ya kwanza kabisa kukutana miamba hiyo miwili katika michuano hiyo ya Indian Wells na hivyo kutinga katika hatua ya 16 bora upande wa wanaume. Mwisho wa PM Sports News, lakini kama kawaida, hebu tucheke kidogo na video yetu ya hii leo. Na mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, hatuna la ziada na nikwambie tu endelea ku share nasi katika mitandao ya kijamii katika Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia TikTok kule kwa jina la PMTV TZ. Hapa YouTube unatupata kama PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi na sign out. Bye.